Alafu nyinyi Wamasai nyinyi na ujumbe wenu. Maka Wamasai nyinyi siku hizi hamueleweki. Eh? Mmeacha kufanya majukumu yenu, mmevamia majukumu ya wenzenu. Wamasai nyinyi toka tulipitoka tuiku tunawajua nyinyi kusema nyinyi mnauza dawa na kuuza viatu. Viatu vya ngozi ndo kazi yenu. Lakini siku hizi Wamasai nyinyi na kuuza dawa zile mnafunga funga kama miti, utasikia za kichocho, mara sijui za kifanyaje, sijui mnashawishi zinaa nyinyi hapo. Kazi yenu hiyo, biashara yenu. Utasikia sijui nguvu inaongeza sijui kufanyaje. Lakini huko kote sawa, tunajua mnajitafutia. Hakuna shida. Lakini sasa mlipofika hapa mmevuka mpaka. Umeona? Haiwezekani nyinyi Wamasai nyinyi mmeacha kufanya kazi zenu Mungu alizowaumbia nazo, mmeingia mjini hapa. Mmeanza kuvamia mijini. Make kwenu nyinyi polini ndo maisha yenu. Eh? Lakini siku hizi mnakuja mjini hapa mnaanza kufanya kazi ya ulinzi. Ba, hivi nyinyi Wamasai nyinyi mnapokosa roho ya huruma, mnapoanza kufanya kazi za ulinzi, hivi mbwa wafanye kazi gani? Eh? Mmekuja mjini mmefanya kumaliza ajira za wenzenu zote. Kila kukicha ukienda nyumba ya madoni unakuta mnalinda nyinyi. Kila nyumba kubwa kubwa mnalinda nyinyi. Sasa ninapojiuliza mimi, mnapofanya kuwanyang'anya wenzenu ajira zao, wenyewe wafanye kazi gani? Mbwa wafanye kazi gani? Eh? Ndio maana siku hizi ukipita mtaani unakuta mimbwa tu inazagaazagaa tu. Ukienda Kinondoni unakuta mbwa. Ukienda sijui wapi unakuta mbwa. Mkanaledi unakuta mbwa. Ukienda Shangani unakuta mbwa. Ukienda Dar es Salaam bwana ndo hatari. Kigogo uko Mburahati ndo hatari. Yaani mpaka inafika kipindi unatamani kila mkoa angekuwepo Wahehe wamalize mbwa. Make mijibu inaiba vitu tu. Kazi kuiba mboga kwenye majumba ya watu, ikikuta mtu umepika kakuku imekwala. Ikikuta mtu umepika samaki umesema ule mchana na usiku na manda, ndo majibu hayo bwana yanakula vitu vyote. Mpaka sasa hivi wameabatiza majina mambwa mengine yameacha kuwa mashupavu, yanaitwa mambwa koko. Yale ni mambwa mashoga. Kuwaita mambwa koko ni kuwatukuza tu, kuficha ukali wa maneno. Lakini yale mambwa ni mambwa shoga kwa sababu hayafanyi chochote. Yote hiyo sababu nyinyi Wamasai nyinyi mmeamua kuingia mjini na kuchukua ajira za wenzenu. Eh? Sasa nyinyi mnategemea wao mbwa wanajisikiaje mnapofanya kazi ya kuibia ajira? Eh? Siku hizi mabosi nao hawataki mbwa, hawataki tu. Wanataka Mmasai. Wamasai tunawapenda kweli kwa kweli, lakini mnachofanya jifikirieni mara mbili mara tatu. Wenzenu nao wana haki zao, wanataka wapate kula. Sasa mtu mbwa aache kuombaomba, kufanyaje sijui kuzurura zurura mtaani kwenda kutafuta chakula. Maana zamani mbwa alikuwa akiajiliwa, ukimweka nyumbani akulindie nyumba, utampikia chakula cha kunoga ndo hale ashibe. Na akishashiba anakulindia nyumba, anabweka hatari. Lakini siku hizi mbwa wenyewe au ukimkuta mmoja mmoja anabweka na kunjankia. Wewe uliona wapi? Mmefanya mbwa wa watu wawe mashoga nyinyi Wamasai. Muache roho mbaya. Miku niuzi bwana. Fanyeni mpango na nyinyi ikiwezekana mrudi kwenu huko. Au basi muendelee na kazi yenu kutuuzia dawa za vichocho hizo, dawa za kaswende za gono, eh? Make nyinyi ndio dawa zinazowanogea. Make mnaonekana nyinyi mnahamasisha ngono, mnapenda kunjunjana hatari. Mfanye mpango bwana. Leo ulikuwa ujumbe wenu Wamasai nyinyi, muwe na roho ya huruma kwa wenzenu. Make mmekuwa na roho ya kuroshwa hatari. Wamasai wengi wengi, una tena ubaya wenu nyinyi mlipokaa na ng'ami nyinyi. Akiajiliwa mmoja ndio mnakuja wengine ko mnajazana kwenye nyumba ya watu. Ndio mbwa sasa anapita kwa mbali anaona nyumba ile ningelinda mimi. Ilo wamekaa wajomba wale, watu poli wamekaa pale tayari. Ndio mbwa anapita kwa huruma, anawaangalia kwa jicho la kuuma roho kweli. Nyinyi tu mnajifanya hamjui.
Wamasai mna roho ya hatari. Kwanza nyinyi ni watu wa, nyinyi nanyi wanyama tu. Nilichojua mimi Wamasai na nyinyi wanyama tu. Mtu wa maana anakaa porini. Oh, we mtu unakaaje porini ukajiita mtu? Hapana. Mimi kuanzia leo msipiache tabia yenu hiyo. Mimi niko na nyinyi, siwaachi leo. Nina mengi ya Wamasai hatari. Nitakuja na nyingine tena. Subirini.